Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, ninakuomba, abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, ninakuomba, abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Achilia moyo wako ukaweze kuabudu Bwana. Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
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 Tukuza Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Tukuza Bwana, ninakuomba, abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Inua Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, ninakuomba
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Inua Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Baba yangu, ni wakati wa kuabudu Bwana. Achilia moyo wako ukaweze kuongea na Bwana, maana ni siku ya maombi. Tunaamini kwamba Mungu mwanzilishi anaenda kutenda jambo katika maisha mwako unapomwabudu katika njia ya kweli na haki. Jinyenyekeze mbele za uso wake na ukaweza kumwachia akaweza kutawala moyo wako. Yeye ananena na roho yako, ananena na moyo wako. Kabla ya neno akaweza kuongea nawe. Neno linapofika basi likaweza kupata makao. Achilia moyo wako ukaweza kumwabudu Bwana. Abudu Bwana,
Bwana, moyo wangu abudu,
Uzima unatoka kwa Bwana.
moyo wangu
Abudu Bwana, ninakuita, abudu Bwana, moyo wangu.
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
Tumika kwa Bwana, ninakuomba, abudu Bwana, moyo wangu.
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
Nyenyekea kwa Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
Nyenyekea kwa Bwana, ninakuomba, abudu Bwana, moyo wangu.
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana,
Abudu Bwana. Ni siku ya kumwabudu Bwana, kuwa huru kumwabudu.
moyo wangu
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
Wewe ndiye Bwana wetu. Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana,
Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu.
Neema yake Mungu kama mwanzilishi iko tayari kufanya kazi pamoja nasi ndani ya mioyo yetu. Tujinyenyekeze mbele za uso wake, chini ya miguu yake, tunyenyekee kwa Bwana akaweza kufanya kazi maishani mwetu. Tukisema ni wa neema kubwa, ni wa neema Yesu mwana wa Mungu, ni wa neema Mungu Baba, ni wa neema kubwa,
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema.
ni wa neema Mungu Baba, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema.
Nasema ni wa neema Mungu Baba, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema.
Nasema ni wa neema Mungu Baba, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema.
Naita ni wa neema Mungu Baba, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Rehema zake za milele ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, oh, ni wa neema.
Tunashukuru Mungu maana ni wa neema.
Huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Baba, imba anatupenda, huyu Yesu anatupenda, tumshangilie.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Neema. Oh, rehema zake za milele, huyu Yesu ni wa neema kubwa yoyo.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Oh, neema.
Ni wa neema Yesu. Oh, ni wa neema Mungu Baba, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Nasema ni wa neema Mungu Baba, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Mungu Baba, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Nasema ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Nasema ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Nasema ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema
Naita ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema
Baba ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema
Baba ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema
Tumeona neema yake siku ya leo. Nasema ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Haleluya!
Amen.
Neema ya Mungu tumeona uzima na amani. Haleluya!
Haleluya.
Wacha tukamtukuze, maana hakika ni yeye ametupatia uzima. Tukisema ameniita nami nitaitika, maisha yangu yote tamkabidhi yeye Bwana. Haleluya!
Haleluya.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Nasema ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Mimi ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Mimi ameniita leo nimeitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa
Nisaidie kupiga makofi, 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 makofi. Makofi, makofi. Makofi, makofi. Makofi, makofi. Makofi, makofi. Achilia kigelegele kidogo kwa Mungu wetu.
Oh, ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Oh, ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Oh, ameniita niliye mnyonge, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Oh, maisha yangu yote, oh, maisha yangu yote, oh, maisha yangu yote,
Yote nampa Bwana. Yote nampa Bwana. Nampa Bwana.
maisha yangu yote.
Nampa Bwana.
Weka vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu.
Wapi vigelegele kwa Bwana Yesu? Maisha yangu yote, maisha yangu yote, mimi maisha yangu yote, Baba maisha yako yote, mama maisha yako yote, dada maisha yako wewe, ndugu maisha yako leo, mimi maisha yangu yote, wewe maisha yako yote, wewe maisha yako yote, wewe maisha yako yote. Vigelegele kwa Yesu. Cheza, cheza, ule muziki wa Yesu. Maisha yangu mimi,
Nampa Bwana.
oh maisha yangu mimi, oh maisha yangu mimi, oh maisha yako wewe, oh maisha yako wewe,
Nampa Bwana. Nampa Bwana. Nampa Bwana. Nampa Bwana.
maisha yako baba,
Nampa Bwana.
maisha yako leo,
Nampa Bwana.
maisha yangu mimi,
Nampa Bwana.
maisha yako wewe.
Nampa Bwana.
Inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua.
Inua. Inua. Inua. Inua. Inua. Inua. Inua. Inua. Inua.
Cheza ya Yesu, cheza, cheza ya Yesu, cheza, cheza ya Yesu, cheza, cheza ya Yesu, cheza, cheza ya Yesu, cheza.
Cheza. Cheza. Cheza. Cheza. Cheza.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Cheza, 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 cheza. Kama wapenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama wapenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama wapenda Yesu piga makofi eh. Kama wapenda Yesu piga makofi eh.
Makofi.
Cheza, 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 cheza.
Cheza.
Kulia, kushoto, jina la Yesu livume. Kulia, kushoto,
Jina la Yesu livume.
kulia, kushoto,
Jina la Yesu livume.
kulia, kushoto.
Jina la Yesu livume.
Panda juu, twende chini eh.
Jina la Yesu livume.
Weka vigelegele kwa Yesu.
Wewe Yesu watosha. Nikikupata napata baraka. Nikikupata napata wokovu. Wewe, wewe, wewe. Wewe wangu wa maisha. Wewe, wewe, wewe. Wewe Yesu wa milele. Wewe Yesu wa milele. Nyosha mikono yako juu, sema wewe. Wewe, wewe, wewe.
They never believed it. They thought it's a narrative.
Lakini wangeamini,
But should they have believed,
wangekumbuka alisema atafufuka,
they would have remembered he said he'll resurrect.
lakini hawakuamini.
But they never believed.
Ndio maana ilikuwa vigumu.
That's why it was difficult.
Lakini kwa nini Maria Magdalena yeye
But Mary Magdalene
alikuwa na hakika hiyo na kumuita Yesu ni Bwana?
was very sure with that. And calling Jesus to be the Lord.
Hata anaenda kaburini asubuhi na mapema,
She's going to the tomb very early in the morning.
ile maiti ile anaita ni Bwana,
The corpse, she's calling the Lord.
anapeleka Mariamu aipake, aiongezee mafuta, isinuke kuoza, bado kaburini muwe na harufu ya manukato.
She's taking the perfumes and anoint, never to stink. At least in the tomb, the perfumes to smell.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio akaona malaika wawili, mmoja huku na mmoja kichwani na miguuni.
That's why she saw two angels. One on this side and one on the other side.
Unamlilia nani mama?
What are you looking for, Mama?
Niambieni, niambieni kama mmemwondoa Bwana wangu, niambieni mmemweka wapi?
Tell me, if you've taken away my Lord, where have you kept him?
Akaambiwa hayuko, amefufuka.
She was told he's not here.
Amefufuka.
He has resurrected.
Enda ukawaambie wanafunzi kwamba amefufuka, hayupo.
Go and tell the disciples that he has resurrected, is no longer here.
Haleluya!
Hallelujah.
Niambieni Bwana wangu mmemtoa wapi?
Tell me, my Lord, where have you kept him?
Dhiki iko, hujaona mema, hujaona mafanikio, lakini moyoni unamuona Yesu ni wako.
Tribulation is there. You haven't seen anything good. You haven't seen any prosperity. But in your heart, you see Jesus to be the Savior.
Atakutokelezea.
He'll come and manifest himself unto you.
Atakutokelezea.
He'll manifest himself unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hujaona kazi zake, lakini unaamini kwa kupigwa kwake nimepona.
You haven't seen his works, but you believe through his steps I'm healed.
Unakiri uzima wake.
You confess his life. You haven't seen it.
Hujauona, ishara hujaziona, ni dhiki iliyo pale, ni kukosa amani kuko pale, lakini unamkiri Yesu ni Bwana, yeye ni Mwokozi.
You haven't seen the sign. What's there's trouble is lack of peace. But you confess Jesus to be the Lord. He's the Savior.
Atakuja kwambie wataka nini?
He'll come and tell you, what do you want?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na hiyo inaitwa imani.
Hallelujah. And that's what's called faith.
Mimi hujifunza sana kwa Mariamu.
I normally learn a lot from Mary.
Watu wote wamejifungia, lakini yeye yuko nje.
All have shut the doors, but she's outside.
Alikuwa ameona nini huyu?
What is she seeing?
Amen.
Amen.
Kwa njia nyingine alikuwa anakumbuka miujiza aliyofanyiwa.
In another way, she remembered the miracles that were done to her.
Haleluya.
Hallelujah.
Alitoka pepo saba na hakuna mtu aliyefanyiwa muujiza kama huu.
7 demons were casted out, and there's no one who had such a miracle done to him.
Wanafunzi wote walifanya kuitwa tu, njoni
All the disciples were called, come,
nitawafanya wavuvi wa watu.
I'll make you the fishers of men.
Lakini Mariamu kilichomfanya awe na hakika huyu ni Mwokozi, hata ameuawa yuko kaburini, lakini bado anamuita Mwokozi.
But Mary, what made her to be very sure this is the Lord? In fact, he has been killed. He's in the tomb. But she's still calling him the Savior.
Alikuwa anakumbuka kazi alizofanyiwa na Bwana Yesu.
She remembered the work the Lord Jesus did to her.
Mimi pepo saba nilikuwa nazo, na ni huyo aliyenitoa pepo saba mpaka leo ni mzima.
The 7 demons I had, and this is the one who casted all of them. Even today I'm all.
Huyu bado ni Bwana tu, hata japokuwa hafanyi ishara tena, bado ni Bwana.
This one is still the Lord. Though he no longer performed the sign, he is the Lord.
Kwa hivyo Mkristo,
So a Christian,
ujapofika kwa maneno magumu maishani mwako,
though you get to difficulties in your life,
magumu yako huja hata baada ya kuona ishara, lakini ili umshinde shetani, jaribu kukumbuka alifanyia nini.
difficulties that there will come after seeing the sign. But for you to conquer the devil, be enabled to remember what God did to you.
Amen.
Amen.
Ndio leo gumu liko pale, fedheha ziko pale, kazi zimeharibika, lakini hujaona baraka, hujaona kuinuliwa.
Find truly there's something difficult today. There's dismay here. The works are spoiled. But haven't you seen blessings? Haven't you seen being raised?
Unapokumbuka ulikotoka, Mungu aliyokufanyia, moyo wako utakuwa na uthabiti kumwamini Bwana Yesu saa yote.
When you remember where you came from, whatever God did to you, your heart will be very firm.
Na ndio sababu Maria Magdalena alikuwa mama mwenye hakika.
And that's why Mary Magdalene was a certain lady.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wote wako ndani wamejifungia, lakini yule Bwana Yesu aliyenitoa pepo saba, mimi nilikuwa nimelemaa, leo ni mzima.
All have shut the doors inside, but the Lord Jesus, who casted 7 demons from me, I was possessed. Today I'm all.
Hapana, yeye ni Bwana.
No. He is the Lord.
Hata kama wamemshika, yeye ni Mwokozi.
Even if they've arrested him, he is the Savior.
Yeye ni Mwokozi.
He is the Savior.
Hana kukata tamaa, ana hakika, anamkiri Yesu ni Bwana, ijapokuwa haoni ishara tena, maana anakumbuka aliyofanyiwa na Bwana Yesu, kutolewa pepo saba.
He doesn't despair. He is very sure. He is confessing Jesus to be the Lord. Though she no longer sees the sign, because she remembers whatever was done to her by the Lord Jesus. 7 demons being casted out.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukifikia kwa dhiki kuu, ni wewe, ni mwanao.
That's why when you get to great difficulties, it's upon you and your child.
Kuna jambo Mungu alifanya, mwambie pepo aliyeniokoa na aliyeokoa jirani yule.
Isn't there something God did to you? Tell the devil, whoever saved me and whoever saved that neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mimi nami ataniokoa.
Even I too, he will save me.
Utamuona Yesu ni Bwana, maana unajaliwa kukumbuka matendo makuu Mungu aliyokufanyia.
You will see Jesus to be the Lord because you're able to remember the great works God did to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani yako itakuwa imara sana.
Your faith will be very firm.
Ndio Maria Magdalena akawa imara.
That's why Mary Magdalene was very firm.
Wanafunzi walifanya kuitwa tu hao, walikuwa kwa uvuvi, wakaambiwa nifuateni.
The disciples were called. They were fishing and they were told, follow me.
Wengine walikuwa barabarani, sijui wako sokoni, wana wa Zebedayo wakaambiwa nifuateni.
Some were on the way in the market. Zebedee's son, they were told, follow me.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini huyu ana ishara kubwa alifanyiwa, kutolewa pepo saba.
But this one here has a very great sign done to her. 7 demons being casted out.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio likatimia andiko,
That's why it came to pass the doctrine, don't forget where you came from.
usisahau ulikotoka. Japo jenga maongeo ya ng'ombe zao kupanuka, kumbuka ulikotoka, wema wa Mungu aliyokufanyia.
When you construct, when everything grows in you, remember where you came from. The goodness of God that He did.
Moyo wako utakuwa thabiti kila wakati na kuumbika kuwa na haki kila wakati, hata ukafika mahali shida zimekupata Mkristo, lakini ukijaliwa saa yote kukumbuka ni wema gani Mungu alikufanyia, utakuwa na imani kuu saa yote.
Your heart will be very firm every time. And the certainty will be created in you. Even if you get to problems. But whenever you're able to remember the goodness God did to you, you'll be in a very great faith every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikashangaa, mbona hao wanafunzi watokezewe mara tatu, tena ni wazito hivyo hivyo mara mbili yote, tena waamue kwenda baharini?
That's why I was surprised. Why these disciples? Jesus to manifest himself 3 times. And again they are still difficult. Twice. And then they decide to go to the sea.
Kule kumuona Yesu ni Mwokozi kumeisha.
Seeing Jesus to be the Savior is finished.
Imani kwamba Yesu ni Bwana imeisha, maana hawaoni ishara tena, hafanyi miujiza tena, tumaini naye limewaishia.
Faith that Jesus the Lord is not there. Because they no longer see a sign. He no longer performed the miracles. There's no hope towards him again.
Lakini mbona Maria Magdalena yeye yuko nje, hofu hana, ijapo Yesu hafanyi kazi tena?
But why Mary Magdalene? She is still outside without the fear. Though Jesus is no longer working.
Maana alikuwa anakumbuka matendo makuu aliyofanya.
Because she remembered the great work that was done to her.
Na hiyo ni silaha nyingine kubwa sana.
And that's a very great weapon indeed.
Challenges ziko katika maisha.
There are so many challenges in life.
Hata yaweza kuwa wewe umekata tamaa, waja tu, lakini ulitishika.
You may have despaired. You just come, but you are scared.
Jaliwa kukumbuka Mungu alikufanyia nini.
Be unable to remember what God did to you.
Mungu huyo wa mwanzilishi alifanya nini maishani mwako?
God of the founder, what he did in your life.
Mimi saa yote humuonyesha, hata dhiki ikaja, hata wakati wa jino la uma, namwambia aliyeniponya asma, hata leo ni mzima, hata hii jino, hata hii mishipa ambayo umetia uchungu, yeye aliyeniponya pigo la asma, na asma ilikuja ya kifo, lakini shetani akashindwa.
Every time I normally show him, if any tribulation come, at a time I'm feeling the toothache, I tell him, whoever has healed me of asthma, even today I'm all, even this toothache, even these muscles that are putting bitterness, him who healed me from asthma, and asthma was so serious to me, but the devil was defeated.
Sauti ikatoka mbinguni ikaja, wameshindwa wale waliosema hutauona mwaka mpya, wameshindwa.
The voice came from heaven. Have been defeated those who say, you see the new year, they are defeated.
Sauti ilikuja nzito sana tangu moyoni.
Voice came very heavily.
Haleluya!
Hallelujah.